Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jina naitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Hii ni Hazina ya Kanisa. Kama hujasubscribe channel hii, unaweza ukasubscribe na kushare kwa watu wengine wengi, na Mungu atakubariki. Basi huu ni mwendelezo wa somo letu zuri la jinsi ya kukiri mpaka ukapata haki, kukiri ukapata wokovu, kukiri ukapata matunda mema. Tunajifunza namna ya kukiri, ukiri mwema katika maisha yetu. Na siku ya leo nataka tuongee namna moja tu ya kumwomba Mungu wakati umeamka unaelekea kazini. Wakati umeamka unapoelekea kazini, unaweza ukajifunza maombi haya mazuri sana na ya baraka sana na yakaleta mabadiliko makubwa pengine katika maisha yako ya kila siku unapokuwa unafanya kazi. Tunapoenda kazini asubuhi, tunapoamka, tunapojiandaa kwenda kazini, kuna mambo mengi sana tunakutana nao makazini huko. Kuna vitu vingi sana tunakutana navyo kazini, lakini nataka nikushirikishe mambo haya machache tu. Mfano, labda niombe hapa unisikie, alafu nitakuja kukufundisha kwa nini nimeomba hivi. Nataka niombe, wewe nisikilize ninavyoomba, alafu nitakapomaliza nitakushirikisha sasa kwa nini nimeomba kwa mtindo huu. Nitakufundisha na utanielewa. Asante Bwana Yesu kwa neema yako, nimeamka salama. Ni wewe Bwana uliyenilinda usiku kucha na umeniamsha nikiwa na afya njema, ni mzima kabisa na akili yangu ni nzuri. Umeniamsha nikiwa salama kabisa. Nakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya familia yangu ambayo Mungu umenipa, tunakuinua wewe. Tazama, umetupa siku mpya kama zawadi. Siku ya leo ni zawadi ambayo Bwana umetupa, nasi Bwana tunaiendea kwa imani. Ninaibariki siku yangu. Kwa hapo sasa, jambo la kwanza tunaanza kuibariki baada ya kumshukuru Mungu kwa kutuamsha salama. Jambo la kwanza unaanza kuibariki siku, unaitamkia baraka siku. Kabla mtu yoyote hajaitamkia chochote siku yako, wewe uwe mtu wa kwanza kuitamkia baraka siku yako. Nilikufundisha katika video iliyopita kwamba nabii wa kwanza wa maisha yako ni kinywa chako. Sasa anza kuitamkia baraka siku yako. Baba, ninaibariki siku ya leo ikawe ya heri. Siku ya leo Bwana ikawe ni siku ya furaha, ikawe ni siku iliyojaa baraka, ikawe ni siku iliyojaa mafanikio. Ninaibariki siku ya leo Bwana Yesu, ikanikutanishe na watu wengi wazuri ambao Mungu umewaandaa kwa ajili yangu. Ninaitakasa siku ya leo katika mabaya yote, ninaitenga na mabaya yote. Unaendelea kuitamkia baraka siku yako. Umeona, unaibariki, unaitamkia baraka siku ya leo Bwana, ikawe nuru za mbinguni zikaimulikie siku yangu ya leo. Siku yangu ya leo ikawe ni moja ya siku bora katika maisha yangu. Siku yangu ya leo ikawe ni siku ya kihistoria ambayo Mungu umeifanya. Siku yangu ya leo Bwana haijawahi kutokea katika maisha yangu yote ambayo nimeyaishi hapa duniani, leo inakuja kama zawadi. Kwa hiyo unaendelea kuinenea mema siku mpya ambayo Mungu amekupa katika wakati wako huo kabla hata hujaenda kazini. Baada sasa ya kuibariki siku yako kwa baraka zote, unaendelea pale. Bwana Yesu, ninapotoka mahali hapa, neno lako linasema ya kwamba kila sehemu ninapopakanyaga umenipa pamekuwa pangu. Ninapamilikisha sehemu zote nitakazopita, katika njia zote nitakazopita, katika kila chombo cha usafiri nitakachokipanda, kwa sababu tu nimekikanyaga mtumishi wako kwa unyayo wa miguu yangu, basi ninapamiliki panakuwa pangu. Katika milango yote nitakayoiingia na nitakayoitoka ninapamilikisha. Kwa hiyo unaanza kumiliki siku hiyo kwa imani, unamiliki kila sehemu, kwa sababu maandiko yanasema mahali popote utakapopakanyaga Mungu pamekuwa pako. Kwa hiyo unaanza kuibariki miguu yako, miguu yako inabarikiwa kwa sababu miguu yako si ndio itakutoa. Hata kama unasafiri kwa kupitia chombo chako cha usafiri binafsi, lakini tunaiombea miguu kwamba popote tunapopakanyaga Mungu ametupa pamekuwa petu. Lakini kupitia hii miguu Mungu ametupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, na anasema nitamseta yule mshetani chini ya miguu yenu upesi. Kwa hiyo tunakanyaga kupitia miguu hii. Unasema Bwana Yesu, ninakanyaga kila aina ya mipango yote ya adui ambayo aliipanga kinyume na wewe katika siku hii ya leo, ninaikanyaga kwa jina la Yesu. Damu yako iliyomwagika pale msalabani, ulipigiliwa misumari miguuni, kwa maana ya kwamba miguu yangu hii imebarikiwa. Miguu yangu hii Bwana imebarikiwa. Kwa hiyo kupitia miguu hii ninakanyaga kazi za shetani. Umeona? Kwa hiyo tunamiliki, tunakanyaga kupitia miguu hii, na damu ya Yesu ilimwagika miguuni inaashiria kwamba ametupa mamlaka ya kupamiliki kila sehemu tutakapokanyaga. Kwa hiyo utakapofika kazini kwako, unafika ukiwa na imani kwamba wewe ndio unamiliki eneo lote la kazi, hata kama wewe sio bosi, lakini kwa sababu mtumishi wa Mungu uko katika lile eneo, basi ina maana kwamba eneo lote lile linamilikishwa na uwepo wa Mungu. Hata kama kulikuwa kuna mchawi kazini kwako, kulikuwa kuna mshirikina kazini kwako, kwa sababu tayari umeshalimilikisha eneo lote lile, ushirikina hautafanikiwa, uchawi hautafanikiwa, uganga hautafanikiwa. Utaingia kazini kwa imani na eneo lote lile utakaa chini ya umiliki wako wewe mtumishi wa Mungu. Kama ni katika biashara yako, tunafanya biashara pembeni na watu wengine ni wachawi, watu wengine ni wabaya, kuna watu wateja wengine wanakuja na chuma ulete, kuna wengine wanakuja na balaa na mikosi na nini, tunawapokea wote katika biashara zetu, lakini kwa sababu tunamiliki, basi eneo lote lile tunalofanyia biashara linamilikishwa na sisi. Umeona? Kwa maana gani? Kwa maana ya miguu yetu tutakapopakanyaga, Mungu ametupa pamekuwa petu. Na kuna ile mitego wachawi wanapasua nazi usiku, sijui njia panda wapi hapo, tutapita hatutanaswa kwa sababu miguu yetu imebarikiwa. Lakini tunaombea sasa mikono yetu. Mikono ndio inatafsiri kazi. Mungu anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo ataibariki kazi ya mikono yako na mikono yako imebarikiwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kukupa mikono. Hata kama hauna mikono, unafanya tu kwa imani, kwa sababu kazi ni mikono. Yaani kazi yote unayofanya ni mkono wako. Hata kama hutumii mkono kufanya kazi. Unajua kuna wachezaji mpira wanatumia miguu wacheza football, lakini kazi mikono inaashiria kazi. Kwa hiyo tunaibariki mikono. Mungu ninakushukuru kwa kunipa kazi ya mikono yangu. Ninaibariki mikono hii Bwana, kwa maana umesema kila nitakachokishika kimebarikiwa. Kwa Baba, hii mikono hii baraka zako nitaenda kuziambatanisha na kazi yangu. Nitakapofika kazi, nikishika biashara imebarikiwa, nikishika peni ofisini imebarikiwa. Kila kazi nitakayoishika kwa mikono hii Bwana imebarikiwa. Kwa hiyo unaibariki mikono yako kwa neema ya Mungu aliyokupa. Misumari ilipigiliwa pale msalabani kwenye mikono ya Kristo Yesu. Ile mikono ilikuwa inamaanisha mamlaka na enzi, umeona, ya kifalme, kwamba mikono yetu sisi imebarikiwa, sisi ni chapa ya Bwana. Kwa hiyo misumari iliingia mikononi humu kuashiria kwamba hata tutakaposhika nyoka na nge havitatuzuru. Sema mjaposhika nyoka na nge havitakuzuru. Kwa katika kupita pita kwetu hivi tutawapa mikono, kuna watu wabaya, watawapa mikono, kuna watu washirikina, tutapokea hela zao, tutawapa hela zetu, tutabadilishana nao, tutakaa nao kwenye daladala, tutapishana nao humo na humo na humo, lakini tutakaposhika nyoka na nge havitatuzuru, kwa maana mikono yetu imebarikiwa. Hata kama mtu atakuja kwa nia mbaya, lakini wewe utalindwa na nguvu ya Mungu. Umeona? Lakini pia tukishatoka na mikono tunabariki kichwa, ufahamu. Hiki ndo kila kitu. Anasema mtakuwa vichwa na si mikia, mtakuwa vichwa na si mikia. Kwa hiyo tunamuomba Mungu abariki fahamu zetu, nafsi yetu, utashi, utambuzi, upeo, ufahamu, fikra na mawazo tunayabariki. Nasema ninakushukuru Bwana Yesu kwa sababu umenipa akili njema, umenipa ufahamu mwema, na ufahamu huu unakufahamu wewe na kukujua wewe. Ninaibariki akili yangu, ninakibariki kichwa changu, ninabariki mawazo yangu. Damu yako Bwana ilimwagika katika kichwa chako, kwa lile taji la miba ulivishwa kichwani, ikatoka damu nyingi katika kile kichwa chako, ikimaanisha kwamba sisi tutakuwa vichwa. Hivyo Bwana, ninaenda kazini, lakini katika ufahamu wa kichwa changu Ninaomba Mungu uzalishe mawazo ya kiungu ndani yangu, uzalishe mawazo ya kiungu ndani yako. Kwa utakapokiombea kichwa, utashangaa Mungu anakupa maono na mafunuo yasiyo ya kawaida. Upo kazini, unashangaa unafanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana, mpaka watu wanashangaa, huyu vipi, huyu jamaa kichwa? Kumbe una tabia ya kuombea kichwa chako na ufahamu wako. Kwa hiyo ukikaa hivi, ukitulia hivi, unashangaa unapata ideas kubwa eh? Na shida ya watu kufanikiwa inaanzia katika ufahamu, mawazo, fikra. Kwa hiyo unapokuwa unawaza vitu positive, unakuta unafanikiwa. Na kuwaza vitu positive wa kujikuji tu kunaanza kuanza na kuamini katika Mungu. Tunaombea ufahamu wetu. Unashangaa huko kwenye biashara yako, mtaji wako ni mdogo tu, lakini unafanikiwa, unapiga hatua kwa sababu akili yako iko very active, imeunganishwa na nguvu za mbingu. Yaani akili yako imeunganishwa na akili ya kiungu ndani yako, imeunganishwa na mbingu. Kwa hiyo unapata ufahamu ambao ufahamu huo umeunganishwa na ufahamu wa kiungu. Kwa hiyo unatembea wewe ukiwa na ufahamu wa kiungu. Kwa hiyo hautaona kama wanavyoona wanadamu wengine au walimwengu wengine. Kwa maana gani? Utaona sawasawa na ufahamu wa kiungu, utaona sawasawa na ufahamu wa kimungu. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu unaombea akili, unaombea ufahamu. Utakapofika sehemu unashangaa, unaona fursa ambazo wengine hawazioni. Kwa sababu gani? Nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba wakati Mungu anaiumba hii dunia, aliumba na a lot of fursa. Yaani kulikuwa na mabilions ya fursa ambayo Mungu aliiumba katika hii dunia. Fursa ziko nyingi sana ambazo mpaka leo kuna fursa ambazo hazijawahi kuvumbuliwa. Yaani unazoona fursa ambazo zimevumbuliwa, lakini kuna zipo nyingi sana ambazo hazijawahi kuvumbuliwa. Anasema nitakupa hazina iliyofichika na ile mali ya gizani atatufunulia. Kwa kuna sehemu tu zipo hizo fursa, ila inahitaji mtu mwenye ufahamu wa kimungu azione. Sasa mtu mwenye ufahamu wa kimungu ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo unashangaa ukikaa na ufahamu na fikra na akili ya kiungu unaanza kuzipata. Sasa ukishaomba hivyo, ukienda kazini unakuwa na siku ya baraka sana. Sasa nisikilize maombi yangu haya. Unaweza ukasema sasa maombi si yatakuwa marefu sana na asubuhi tunawahi kazini. Hata hayawi marefu, yanaweza kuwa dakika 2 hata au 5. Unasema nakushukuru Bwana Yesu kwa neema yako, umenipa siku njema, umenipa siku nzuri, umenipa siku ambayo haijawahi kutokea tangu misingi ya ulimwengu kuumbwa. Hii ni siku mpya kabisa ambayo hakuna siku kama hii tangu uumbaji wake. Siku nzuri, siku njema, siku ambayo Bwana umeifanya kwa neema na utukufu wako. Ninakushukuru kwa siku hii Bwana, na umeniruhusu na mimi niwepo na kuishuhudia siku hii nzuri sana, na ibariki siku na ikapate kibali machoni pako. Lakini wakati huu Bwana, ninapoelekea kazini, ninapoelekea masomoni, labda mfano unaelekea masomoni, unaelekea kazini, unaelekea katika shughuli zako za kila siku, unamwambia Mungu, ninakushukuru Bwana, ninaelekea kazini, ninaiombea miguu yangu. Hatua ya kwanza nitakayopiga hapa kutoka kule Bwana iwe imebarikiwa. Yaani napiga hatua ya mtu ambaye akabarikiwa kutoka hapa mpaka nitakapofika Bwana, miguu yangu imebarikiwa. Umesema kila sehemu ambayo nitakanyaga umenipa pamekuwa pangu, basi ninapamilikisha popote pale nitakapokanyaga, nikiwa kwenye vyombo vya usafiri, niwe niko kazini, niwe nimetoka, nitakapopaingia na nitakapopatokea, pamekuwa chini ya utisho wako, kwa sababu umenipa pamekuwa pangu. Ninapatiisha na kupamiliki katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Umeniambia Bwana utabariki kazi ya mikono yangu na ninaiendea kazi. Baba, umenipa hii kazi kwa utukufu wako, basi ninaibariki mikono hii Bwana, ninaibariki mikono hii. Ninakataa roho ya mikono ya bahati mbaya, mikono ya kuharibu kazi ninaikataa kwa jina la Yesu Kristo. Mikono hii Bwana ikafanikiwe, na iachilia baraka za kimbingu kupitia mikono hii. Umesema hata tujaposhika nyoka na nge havitatuzuru. Kwa hiyo kwa kupitia mikono hii Bwana, hata nikutane na mtu mbaya sitazulika kwa sababu mikono yangu imebarikiwa. Ninaombea ufahamu wangu Bwana, zalisha akili ya kimbingu katika ufahamu huu, zalisha akili ya kiungu katika ufahamu huu, nikaone fursa, nikaone mambo makubwa, yakazaliwe mawazo makubwa sana katika ulimwengu ambao mengine hajawahi kutokea. Baba, zalisha mawazo katika ufahamu huu, nitakapokuwa kazini nikawe ni mfanisi katika jina la Yesu, nikiomba na kushukuru, amen. Umeona, ni maombi mafupi tu, hayo ni kama mfano, sio lazima uanze kuomba kama mimi. Huu ni mfano tu, ni maombi mafupi lakini yana baraka kubwa sana. Ni kwa nini nasema haya? Na kufundisha namna ya kukiri ili kuziendea baraka za kimungu na kufanikiwa.
Sasa kufikia hapa tutahitimisha kwa leo, lakini nikutake tu kama hujasubscribe channel hii, basi nikuombe usubscribe na kushare kwa watu wengine wengi. Ila kama unatamani kuwa sehemu ya huduma hii kwa namna moja ama nyingine, basi usisite kuungana pamoja nasi kwa sadaka yako utakayoituma kupitia namba hizo unazoziona hapo. Shiriki, ungana pamoja nasi kuihubiri kazi ya Mungu hii, kuihubiri kazi ya Injili hii ambayo tunaifanya. Tunatamani tufanye pamoja nawe kazi hii, ili Mungu atakapokuwa anatubariki, basi baraka hizi zisiache kukufikia pamoja na wewe huko uliko. Tumia namba hizo kutoa sadaka yako na itafika na itafanya kazi ya Mungu kama vile ambavyo ilikusudiwa. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala. Mpaka wakati ujao, na Mungu akubariki sana.